Hello guys, welcome back to my channel. Leo chai ni moto wadau. Leo chai nasema chai ni moto wadau. We, kuna waka kasichana kaliingia kwa life ya ilikuwa life ya Cindy jana. Kaliingia. Kakasema kalikuwa kanafanya kazi kwa bibi Otuoma na kalifanya mwezi moja na wiki 2. Usiwahi kutesa mtoto wa mtu ukijua kama mtu hatajua. Hakuna mtu atajua. Ako katoto kako na videos guys, kako na videos. Hey. Nyi mnaonanga tu, mnaona Rachel hivi. Mi unajua mimi nilikuwa nadhamini sana Rachel, naona haezi kutesa Otuoma, anampenda ni bwana yake. Ukisikia mahali familia inalalamika yote, familia yote inalalamika, jiulizange watu wanalalamika kwa nini? Unajua familia ya Otuoma, huyu Rachel alikuwa anasema oh, mama alikuwa mbaya, mama alikuwa mbaya, madada zake pia ni wabaya. Ndio najua kuna dada yake aliongea vibaya siku moja, dada mmoja aliongea vibaya, lakini ikifikia mahali wewe unachukia mpaka hao, yani hata wazazi wa mtoto wako hawata, yani hata wazazi wa Otuoma hawajui mahali anaishi. Yaani we mtoto ni wako, lakini mwanamke hata kuruhusu uone mtoto wako. Saa ingine wanawake tunakuanga na tabia zingine mbaya sana. So hiki ndio kimempata. Wacheni niwaambie kitu moja, Mungu hawezi kukuficha siku zote. Kuna kitu moja itajitokezea nje. Huyu mwanamke anamtesa Otuoma, anamtesa Otuoma kweli kweli, anamtesa, lakini wakati anaingia live anamleta, unamuona akimpanguza, unaona ni mwanamke mzuri sana. Wakati ametoka outing anatoka na yeye, kwa sababu anajua akitoka akiingia TikTok au ni followers, akiingia live hizo ni gift, hiyo ni pesa. Ni mwanamke mwenye hata hataki kufanya kazi huyu, ni mwanamke mwenye hataki kufanya kazi. Hmm? Anataka tu Otuoma akae hivyo, akaange akiomba omba, tap tap the screen, tap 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 tap, gift gift. So kuna aka kasichana kametoa siri yote, kalifanya huko kazi mwezi moja na wiki 2 kakatoka. Guess what? Video mmekutana nazo ama mjaona? Guess what? Video mmekutana nazo ama mjaona? Hey, ogopa mwanadamu, ogopa mwanadamu. Ukiona mtu anajitolea kulea mtu mwenye unamtoa kila kitu, yaani mtu, hebu wewe fikiria bwanako ni mlemavu na ukuwe kila kitu unawaachia bibi afanye, na wakati wewe unaingia kwa video, unarekodi video, unarekodi huo bwanangu, watu wanaona unampanguza mate, wanaona kumbe, yani wewe, kumbe wewe ni asidi, we ni asidi hata wa huyo bwana. Hmm? Yaani unaona tu mtu ako social media, ameingia TikTok, ameingia wapi. Unaona hey, huyu mtu si anapenda huyu bwanake jameni. Lakini nyuma atendi zile vitu unafanyia huyu bwana, ana regret kukua live, kukua yani kukua yuko hai. Anaona hata afadhali Mungu ungekuwa unanichukua kuliko kupitia haya. Lakini wakati umeingia live, yani unajionesha we unampenda, kumbe ni bure. Hey, video ziko. Video ziko out guys. Utakutana nazo kama hujakutana nazo. Kama hujakutana nazo utakutana nazo. Lakini vile unafanyia mtoto wa mtu si vizuri. Vile unafanyia mtoto wa mtu si vizuri. Wacha familia muone. Yaani inakuwa hata mahali hata utaki watoto wa huyo bwana wakuje kumuona na ni baba yake. Kama mama tuongeeni jamani. Mimi kama nakosea naomba msamaha, lakini hapana. Ufai kuwa yani hata watoto yani familia yako utaki hata yani ajulikani pahali anaishi. Chai sahii ishamwagika mwenzangu, na maji yakimwagika hayazoleki mwenzangu. Sahii hayazoleki kabisa. Mimi kama ni mtu nilitetea ni Rachel. Mimi wakati dada yake bwanake aliinuka, nilimtetea nikauliza walikuwa wapi hizo siku zote. Lakini Rachel alikuwa na imani na bwana yake wakati bwana yake alikuwa na anampeleka kwa maombi, alimpeleka kwa Kakande. Wakati huo unajua alikuwa hajulikani. Rachel amejulikana kwa sababu ya Peter. Peter ndio amefanya akajulikana zaidi. Huyu Peter mmoja, Peter Kioi, ndio amefanya Rachel akajulikana zaidi. So wakati aliingia TikTok akajua TikTok ina pesa, ameitisha pasta kutoka Ghana. Pasta ametoka mpaka Ghana. Kufika hivi anamwambia anataka kumwombea private. Maombi gani hiyo mtu huombewa private guys? Maombi gani mtu anakuja kukuombea private? Ila we uliingia kwa watu, watu wakuchangie pesa, watu wakachanga. Mimi hata mimi kama mimi nasema kama nishaituma pesa, mimi nilichanga sana kwa life.
Nilichanga kwa vile mi nilikuwa nahurumia Rachel, nasema guys, huyu mwanamke anafanya kazi ngumu kwa sababu ya bwana yake, anahitaji bwanake apone. Mimi nilikuwa naona anafanya kazi ngumu sana, naona huyu mwanamke anahitaji msaada. Lakini saa ingine inafikia pahali ogopa wanawake wewe, wewe ogopa wanawake wewe, ogopa mwanamke. Mwanamke ameamua kusaidia mtu mwenye hawezi kujiogesha, hawezi kujinawisha kitu. Jiulize kwa nini? Hana mtoto na yeye. Huyo mwanamume alikuwa ameoa, ako na bibi. Hana mtoto na yeye, hata kama aliolewa na harusi, ndio hatukatai, tuliona harusi kabisa, lakini hana mtoto na yeye, hako na watoto. Huyo mwanaume alikuwa ameoa tena bibi mwingine, lakini hata hao watoto wake hawezi kuja kuona baba jamani. Hata kama mtanichamba, mtakomendi vile mnataka, komendini vile mnataka, lakini wacha kieleweke hapa, wacha kieleweke, tuone kama mtoto wa watu atapona. Unakaa, yani mtoto anapelekwa hosi, anapelekwa akipelekwa hospitali, hakuna mtu anaweza kuja hata kuona huyo hospitali. Hivyo si fair, si poa kabisa. Huyo ni mtoto alizaliwa mama na baba, ni mtoto ako na familia. We mwanamke umetoka kwenu ukakuja ukapata bwanako ako na meno zote, hata kama alipata changamoto mkiwa na yeye. Ndio tunajua alipata changamoto mkiwa na yeye, lakini kuna nafasi yako na kuna nafasi ya Bwana. Kuna nafasi yako na kuna nafasi ya Bwana hapo. Kuna nafasi yako na nafasi ya wazazi. So nafasi yako shikilia kama yako, ya wazazi shikilia kama ya wazazi. Hakuna vile mzazi wako hata kama ni mbaya vipi, madugu watakuwa wabaya, mahango wakuwe wabaya, kila mtu akuwe wabaya, mpaka mamako akuwe mbaya. Ndio mi najua kuna wamama wabaya, kuna wamama wenye huwa hawaelewi na kuna mandada zenye huwa hawaelewi, hasa hasa hao mawifi hawakuangi wazuri. Lakini hakuna yoyote itakuwa wewe ukuwe kwa hiyo boma hakuna mtu mnaelewana. Hakuna mtu mnaelewana. Hebu chungeni bwana. Wacha Otuoma apone. Mimi hata nilijua wakati aliombewa na huyo pasta, nilijua tu pasta akifika pengine akimguza kwa imani atapona. Lakini Rachel sahii ashapoteza imani hata kwa bwana yake walai. Amepoteza imani hata kwa bwana yake. Hana imani hata ya bwana yake kupona. Kwa vile hakuna vile pasta atatoka mbali akuje kuomba, badala umpeleke mahali kuna watu, watu waone miracle. Manake unajua sisi wa Kenya tunapenda miracle ya kuona, tunapenda yani miracle yenye tunaona. Tunapenda miracle yenye tunaona hivi. Sisi hatupendi kitu yenye hatuoni. Tuwekee hapo Otuoma aombewe apone. Tujue pasta fulani amemponesha Otuoma. Pasta kama Otuoma hajapona, tujue vile tutafanya. Tujue tutafanya aje. Huyu pasta ni wa ukweli. Ni watu wangapi wanataka kuombewa? Wanaamini huyo pasta. So tuwekee hapo Otuoma, ndio tunaangalia, ndio macho yetu. Akiombewa akipona, na sisi pia tutaenda kuombewa bwana. Sasa tunatuwekea private, vitu za private ziliisha kitambo. Unakuja online kuchangisha, sasa kuja online Otuoma akiombewa tumuone. Pia naye hebu fikiria kama wewe anafikirianga aje akiona mtu anatembea na yeye ako kwa wheelchair. Ni vile hawezi kuzungumza. Hawezi kuzungumza. Ndio ulizunguka naye kila mahali. Rachel ulizunguka na Otuoma, ukaenda kwa Kakande, kwa Pastor Ezekiel, umeenda kila maombi. Lakini hii ni shetani anataka kuzuia ndio bwanako asipone. Hii ni shetani vile anataka kuzuia bwanako asipone. Kwa nini useme kitu ifanyiwe private wakati pastor amekuja amejulikana yuko Kenya? Yuko Kenya na anataka kukuombea. Kuombea Otuoma tuone hizo miracle za Ghana. Sisi tuna haja na kuona miracle kutoka Ghana. Ndio na sisi pia tubebe viwete zetu, tubebe wale wagonjwa wako nyumbani, tuwabebe wote tuwapeleka wapate hiyo miracle. Maanake kuna watu unajua pia maombi inakuanga kitu ingine ajabu. Kuna mtu anaweza kukuombea ukapona, kuna mwingine anaweza kukuombea ukakosa kupona. Kwa hivyo imani iko tofauti. Na kama wewe ndio unabebanga imani ya Otuoma, mbebe imani aweze kupona. Lakini sasa hii imekuwa ni kama sijui imekuwa ni kama nini. Mubebe imani apone, si tunataka kuona Otuoma akipona. Mchezaji alikuwa mzuri, mchezaji wa mpira. Sasa saa hii anakaa chini, alishwe, afanye nini? Hiyo si ni kibarua ngumu. Alafu ukiandika mfanyikazi unampatia hizo kazi. Unampatia hizo kazi za bwana yako. Hey, nyinyi hamjawahi ona mambo. Yaani kuna vitu na vituko, kuna kuanga na vitu na vituko. So tunataka Otuoma apone. Sisi aim yetu ni Otuoma apone. Hiyo tu tunataka Otuoma apone. Hiyo ndio kitu tunahitaji. Sisi hatuhitaji mambo mengi.
Tunahitaji Otuoma apone tu. Sometimes pia sisi tufikiriange. Hakuna vile kila mtu wa familia atakuwa mbaya. Halafu inafikia pahali ati wewe familia iwezi jua hata watoto wake. Hata watoto tunajua mabibi wanaolewanga wengi, lakini hata watoto wake hutaki waone. Hutaki waone hata baba yao. Si poa, si poa. Wacha watoto wakuje waone baba yao. Wacha mama akuje kuona mtoto wake. Hakuna vile unaweza chukua mtu ukamficha mahali familia isiyaijua. Wapatie hata kama unawapatia tu, unawapatia mtu wao, wanakaa nao kama wanataka. Kama wewe hutaki kukaa pale, utakuwa unakuja kumwangalia kama bwana yako, juu ni bwana yako. Lakini vitu zingine unazozifanya kwa giza mwenzangu zitakuja kwa wazi, alafu itakuwa ni aibu kwako. Sasa saa hii ni aibu inatembea. Mtoto wa watu utaona ameng'arishwa akitoka, ukifikiri mahali ametoka ndani ni kuzuri. He, ogopa watu. Ogopa watu. Mwanzo hao watu wanakuanga na roho za kusaidia saidia hawa. Waogope sana. Mtu mwenye ako na roho sijui kusaidia, unapenda unapenda nini? Unapenda unapenda sana. Hey, waogope, waogope sana. So sisi kitu tunataka ni pastor akirudi Ghana au ameombewa Otuoma. Tumuone akiombewa, tumuone akitetemeka, tumuone akirukaruka, tumuone akitetemeka, akianguka, mapepo yakitoka yakienda kwao, yambakishe huru. Hiyo ndio kitu tunataka. Juu hata kama ni kuchanga tushachanga, tushachanga kabisa. Ukiingia kwa hii life mchango Otuoma, ukiingia pa hii kwa mchango Otuoma. So sisi tunataka Otuoma apone. Watu wako ready kuchanga Otuoma apone. Na yeye asherekee kama watu wengine. Kwani hiyo laana yenye iko na Otuoma ama huu uchawi ama hizo majini ama nini ziko na yeye zenye haziwezi toka? Tushaona watu wagonjwa zaidi, mtu amengojeka kansa na anaombewa inapona. Itakuwa ni hii, atapona kwa imani. Tuko na imani atapona, atapona. Lakini wacha aombewe. Kitu ya kwanza wacha aombewe apone. Hiyo ndio kitu tunahitaji. Tunahitaji tu aombewe apone. Hiyo peke yake. Watu wako na imani na kuombewa na kupona. Hiyo ndio kitu watu wanahitaji. So guys, tuzidi pia na kuomba. He, mi nimeogopa, nimeogopa binadamu, nimeongea, nimeona binadamu ni binadamu. So guys, continue to subscribe to my channel, like, comment, share. Wewe utakomenti vile una comment, lakini mi nimetoa ile yangu inaniuma. Juu mimi ni mzazi na mzazi ajuange kesho ni lini. Pia mi niko na watoto pengine wanaweza pitia hali kama hiyo. Pia we uko na watoto ama uko na wajukuu ama pengine Mungu atakujalia na watoto. Ukicomment comment kile unataka. Lakini tunahitaji uponyaji wa Otuoma. Tunataka Otuoma apone, full stop. Hatutaki vitu vingi. Apone, aombewe, apone. Mama atoke aende kazi, Otuoma atoke aende kazi. Wakutane jioni wakileta sima kwa meza. Goodbye. God bless you. Mwah.